Ah, we, hebu ngoja kwanza. Yaani niende kwa Bikachala nikakamuliwe nyunga? Hili linakuja kweli katika akili ya kawaida? Mimi Kitundu? Ah, haiwezekani. Naenda zangu nyumbani nikale chapati na maharage.
Allah! Allah!
Huyu binti sijui Kalunde aliyekuja hapa kwenye hekalu la makofi ndio anasababisha Kitundu anavurugika kabisa kiakili. Yaani anakuwa hana akili timamu. Kama vipi aondoke hapa? Nasemaje? Nasemaje? Akiondoka Kalunde na mimi naondoka. Kwanza mimi niondoke hapa niende wapi? Wakati kule wanakijiji wamenifukuza. Unataka mimi nikapigwe mawe nife? Hapa siondoki. Nasemaje? Nasemaje? Hapa hatoki mtu. Kalunde utaungana na sie. Tutakuwa jeshi moja. Tuhakikishe mzimu anarudi hapa hekaluni. Hakuna kuondoka mtu hapa. Cha kuongezea hapo, kabla hatujaanza harakati za kumrudisha mzimu kwenye hekalu la makofi, mimi nataka niende na Kalunde nikamwagilie moyo.
Allah! Allah! Allah!
Yaani hili bwabwa kweli. Hivi wewe Shemtoii, kichwa chako kinafanya kazi kweli? Yaani unataka uende ukamwagilie moyo wakati sasa hivi inatakiwa tuweke mipango ya kumrudisha mzimu? Yaani huna akili kabisa. Na unafanya makusudi. Unajua kabisa mimi nakupenda Shemtoii. Kwani huyo Kalunde ana kitu gani labda ambacho ananizidi mimi? Wewe usijifananishe na mimi. Mimi niko vizuri zaidi yako. Wewe unione nilivyo mrembo hivi. Unajua napagawa na nini kwangu? Huwezi ukajifananisha na mimi hata siku moja. Tunatofautiana bibi we. Wewe sura imekuchachuka hivyo kama unapika sumu. Mwantumu mpika shumu. Mwantumu mpika shumu. Mbwa Mwantumu mpika shumu huyo. Kalunde, twenjetu tukamwagilie moyo.
Allah! Allah!
Wenzangu, siku moja moja sio mbaya. We mwenye wivu jinyonge. Athumani Makofi baba, hivi tutatoboa kweli? Mbona kama huyu binti amekuja kulisambaratisha hekalu? Mwantumu, vita lazima tushinde. Hawa waache wajifanye hawana akili timamu. Ipo siku watanyooka tu, Kanga, Lubeta na Omari hawa. Basi ukiachilia mbali vita, mimi mwenzako nina wivu. We Kalunde we, niachie Shemtoii wangu.
Allah! Allah!
Vita imeanza sasa kati ya sisi wachawi na wale mabwana kwenye hekalu la makofi. Tuhakikishe tunaliteketeza lile hekalu na tunawateketeza wote wale mabwana. Hatutaki ubwanyenye tena uendelee. Huu udhalilishaji wa kuwageuza watu kondoo utakuwa ndo mwisho. Lazima tuwateketeze. Sasa kabla ya yote hayo, lazima tupate kafara ambayo itatuongezea nguvu. Ukiachilia mbali vita kati ya sisi na manyang'i ndo wale kwenye hekalu la makofi, wanakijiji nao wametangaza vita. Wamesema kwamba mimi na mke wangu Bikachala tusirudi tena pale kijijini. Tukirudi wanatuteketeza na moto. Sasa na wao wametangaza vita. Wanakijiji hivi wanajitaka ama hawajitaki? Mimi wale hawanipi shida kabisa. Yaani hawanipi shida hata kidogo. Nitamkanya mmoja baada ya mwingine, watakaa kimya tu. Hapa cha msingi ni kwamba ni kuliteketeza tu hekalu la makofi. Huo ndo mtihani mkubwa tuliokuwa nao. Lakini wanakijiji kwetu sisi wale ni maandazi tu, hawawezi kufanya chochote kwetu. Na kitu kingine, ile alimasi tulioichukua kwenye hekalu la makofi haitakiwi kurudi tena kwenye hekalu. Yaani umafia umafia tu, kama mbwai mbwai. Mimi kwa upande wangu naona hii vita ni rahisi sana, kwa sababu wachawi hatupo sisi tu. Tunaweza kuwaalika wachawi wenzetu tukawa kikosi kikubwa, jeshi kubwa la wachawi, tukaja kuiliteketeza lile hekalu kiurahisi kabisa. Kama mtaliafiki hili, naombeni mnipe mimi kazi ya kualika wachawi wengine kuja kuungana na sisi. Hilo limekaa sawa, lakini nilikuwa na shauri. Tuanze na hili la kutafuta kafara ya kuongeza nguvu. Je, ni nani kati yetu ataleta kafara? Hiyo kazi ndogo sana kwangu. Acha mimi nikalete kafara sasa hivi. Na mimi nafikiri nikailete ile alimasi hapa. Haya ndio yatakuwa maficho mazuri. Mkuu, unaonaje na mimi nianze kuwaalika wachawi? Tawile, unaweza kufanya hivyo Karaba.
Kama Shemtoii hayupo hapa hekaluni na Karunde naye simuoni, ina maana wapo msafara mmoja. Kaka kaka, yuko wapi Karunde?
Huna bahati wewe. We kaa tu hapa tujadili namna ya kumpata mzimu. Wenzako ameshaenda kumwagilia moyo huko. Na Shemtoii kasema hata muacha salama Karunde.
Tanuru la fikra ndani ya kiroba cheusi. Unyang'indo gani huu unaendelea kufanyika hapa hekaluni? Huu ni umafia mkubwa. Karunde amechukuliwa na Shemtoii. Demu wangu mimi, maumivu moyoni.
Kitundu, acha kuwa bwabwa wewe. Mademu wapo wengi. Tuanze harakati za kumrudisha mzimu. Nakupa jukumu lako. Nenda kule kwa Bikachala, kakae nyumbani kwake, usiondoke hadi uhakikishe mzee Mdoe amekuja. Akija mzee Mdoe, msulubu hadi ya kuonyeshe yu wapi mzimu.
Ona sasa mlivyo hamnipendi hapa hekaluni. Niende tena kwa Bikachala ili nikakamuliwe nyunga.
Acha uoga Kitundu, Bikachala amegeuzwa kondoo, hawezi kukufanya chochote tena.
Nenda Kitundu, Bikachala nishamgeuza kondoo wa Bwana. Hakuna mtu atakayekufanya chochote pale. Hakikisha huondoki hadi mzee Mdoe afike. Akishafika tu mpe vyuma hadi ya kuonyeshe yu wapi mzimu, na umchukue mlete hapa. Nifanye nini tena mimi? Hakuna namna. Karunde kipenzi changu ameenda kuzagamuliwa na Shemtoii. Acha niende.
Yani hapa kazi tunayo.
Mimi naenda wapi? Naenda kwa Bikachala, eti nikamsubiri mzee Mdoe aje anionyeshe yuko wapi mzimu, ili hali mwenzangu Shemtoii anakula raha, anamzagamua Karunde kipenzi changu. Sikubali. Yaani mimi nifanye kazi za kibwanyenye halafu mwenzangu ale bata. Naenda huko huko alipo Shemtoii, lazima nikamchukue demu wangu. Wewe we. Huyu demu wake nani? Anipandisha midadi, Anitafuta lawama huyu.
Shemtoii kipenzi changu, njoo kae basi tunywe kwanza, alafu ndo ucheze jamani.
Wapi? Huyu demu wake nani? Ai, anipandisha midadi. Wai, anipandisha midadi. Demu wake nani? Demu wake na Bikachala. Bikachala tena huku umefuata nini wewe?
Manyozi, kwanza nimefurahi sana kukutana na wewe. Siwezi kutafuta kafara nyingine, wewe ndo kafara nzuri. Hivyo unajitaka ujitaki? Na kuuliza, unajitaka ujitaki? Kula chuma hiyo.
Kunyangishi hota tete tete tete, najitaka.
Allah! Allah!